Asante.
Wako
Asante, asante, asante. Kidogo, Your Excellency, kidogo tu, hatujamaliza. Bishop Muiru.
Tunataka tuombe, tumshukuru Bwana. Unshakable Faith Church International. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtumishi wako His Excellency Dr. Kalonzo Musyoka ameweza kutuongoza kwa ajili ya kuweka foundation stone. Baba, huyu ni mtumishi wako na tunajua popote ameweka foundation stone, neema yako itafuata. Hapa mahali ambapo tumesimama, neema yako ikafanye kazi, magorofa yatachipuka kutoka mahali hapa. Kile tumekifanya leo ni kwa ajili ya utukufu wako, ni kwa maana hata plaque yenyewe imeanza kwa kusema for the glory of God. Baba, tunasema ni asanti kwa sababu ya weather kutukubalia shughuli iwe na utulivu. Pokea sifa na shukurani kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini. Makofi na vigelegele tena.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ukuu wako, sema, na uaminifu wako ni sababu. Ukuu wako Baba na uaminifu wako ni sababu. Haleluya. Abudu.
Asante, asante waimbaji. Bwana wabariki waimbaji wetu. Mara tena nataka kuchukua fursa hii. Kuna neno karibu niseme, mnisamehe nikisema, lakini nasema in quotes. Rais wetu, mkurugenzi wetu, in quotes. Asante His Excellency kwa kazi ile umeweka msingi mahali hapa, na mahali umeweka msingi, msingi wako ni imara, na tuna imani kupitia kwa huu msingi tunaenda kujenga hili kanisa, kupanua hili kanisa, na litakuwa kwa utukufu wa Mungu. Neno la pili, asante kwa mtumishi wa Mungu ambaye amenena kwa neno lile amenena kwetu sisi, tumelisikia. Nataka kumshukuru pia kwa kupata nafasi. Many times ako very busy, lakini leo hii amepata nafasi akatutembelea huku. Baba, karibu mara tena, tunakupenda, tunakuheshimu kwa kazi ile unafanya na kwa kazi ile ulifanya na kwa kazi ile utaendelea kufanya. Nataka kushukuru Mungu pia kwa watumishi wa Mungu ambaye mko hapa, huenda hamtasema, mjisikie mko na mumeheshimiwa. Dakika hii nataka kukaribisha mpendwa wetu, askofu wetu Richard, ili anene nasi kwa ufupi na atueleze hali vile ilivyo mahali hapa, kwa sababu yeye anaelewa sana.
So Askofu Richard, karibu ili unene nasi.